Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kumekuwepo na ubishani kwamba muonekano mpya wa Zuchu ni kwamba ameweza kumkopi Tanashadonna Oketch, na ukiangalia kwa umakini umeona ile style ya kuchuchumaa na kuvaa kile kivazi na vitu kama hivyo. Tunaona ni kama Zuchu anamkopi Tanashadonna Oketch, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zuchu katika mapigo ambayo anayapiga tunaona ni kama anajaribu kuweza kumkopi Tanashadonna Oketch. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba Zuchu bwana ni kama anajaribu kufata zile nyayo za Tanasha, au sio? Na hii inaonekana kabisa kwamba Zuchu ni kwamba anajaribu kuwa star, au sio? Sasa bwana, kitu ambacho kimeonekana, tumeona Team Zari wameonekana kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na Zuchu kumkopi Tanasha, au sio? Na wakaweza kuweka na kusema kwamba sasa hapa Zuchu kamkopi nini Tanasha jamani? Majirani mnaumia sana na Zuchu. Yaani kamkopi kitu gani? Ukiangalia Zuchu amevaa pink and black. Viatu vina rangi ya pink and black, lakini pia tunaona Tanasha kwa amevaa white, lakini pia mkoba wa rangi, anyway, tutaweza kusema rangi ya zambarau ya, lakini pia wote wakiwa wameshika simu mikononi, au sio? Sasa tunaona katika hii staili ya Zuchu, au sio? Staili ya Zuchu tunaona alikuwa amevalia kinguo fulani hivi kifupi, kikaptula na kitop, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa ni kama wanaelekeana. Yaani ukiangalia kwa umakini unaona kama wanaelekeana. Na ukiangalia kwa kichwani tunaona Zuchu amejifunga kitambaa cha pinki, lakini Tanasha amevaa kofia nyeupe, au sio? Ya, kwa hiyo tunaona kuna ufanano, yaani kuna uelekeano fulani ambao unaonekana kabisa kwamba Zuchu amekopi swag fulani, au sio? Of course style ya kupiga picha ni style moja tu, lakini ya kuweka mikono tunaona tofauti kidogo, lakini style ya kupiga picha ni moja tu. Sasa wanasema sasa hapo Zuchu amemkopi nini Tanasha jamani? Majirani nimeumia sana. Sasa wakacheka. Mmoja akasema sisi hatuna haja na Tanasha, Zuchu anapendwa huku kushindwa huyu boring woman, kwamba sisi hatuna haja na Tanasha, Zuchu anapendwa sana huko kuliko Tanasha ambaye inasemekana kwamba anawaboa. Mwingine anasema wapi huko wanasema akakopi? Waseme ni wapi wanasema kwamba amekopi. Mwingine anasema team Tanasha huko. Mwingine anasema kwamba the day will stop competing with big artists and she wakes up to her real life she will do better in life, kwamba siku ambapo ataacha kujilinganisha na wastaa wakubwa ndio siku ambayo atakapoamka katika maisha halisi na atafanya vizuri katika maisha yake. Akisema Zuchu yuko kwetu Malindi, Kenya, Kilifi County. Haya, mwingine akisema nini kakopi hapo jamani? Hebu acheni ukorofi. Mwingine Zuchu is more beautiful. I love you Zuchu. Mwingine wanachonichekeshaga team Tanasha hawako kwa ajili ya kusupport kazi za Tanasha, wako kwa ajili ya kumlinganisha na Zuchu na kumtusi Zari. Mimi nasema team Tanasha ni team Zari. Team Tanasha ni team Zari, maana kutwa kumfagilia na kuacha kumsupport na kumfagilia bosi wao. Kwa hiyo manake ni timu hizi hizi, yaani team Tanasha na team Zari zinafanana. Inawezekana watu ni wale wale, sema kutwa nzima wamekuwa wakimfagilia tu bosi wao. Msema hao majirani watakuwa na bongo fans wake. Mngesema Zuchu is beautiful, mashallah, Zuchu is the best. Mngesema you are the one creating that. Kwamba ni wewe, yani ni wewe Tanasha kweli umecreate hiyo style, au sio? Style imetengenezwa na no, imepigwa picha na watu wengi sana. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, au sio? Kwamba inawezekanaje kwamba Zuchu amemkopi Tanasha, au sio? Na tunaona kila kukicha tunaona wanajaribu kufanya vitu fulani hivi, kucompare, kufanya comparison za kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumweka Tanasha awe juu, au sio? Tunaona Tanashadonna Oketch Yeye mwenyewe nimefuatilia katika timu zake zote. Anza na Tanasha Nation, hakuna ubaya wowote. Tunaona hakuna sehemu palipoandikwa kwamba amemuiga Zuchu, au sio? Lakini tunajaribu kuangalia timu zote ambazo zinazungumza habari ya Tanasha pamoja na Zuchu, tunaona hakuna kabisa, yani no, hakuna kitu kama hicho. Najaribu kupita katika peji mbalimbali kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kuonekana, au sio? Na what is going on, au sio? What is going on, lakini naona hakuna chochote ambacho kimeweza kuhappen. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kwamba kuna vitu fulani ambavyo vimeweza kutokea kuhusiana na swala zima la Tanasha pengine, kwa sababu tunaona iko kimya na hayuko katika gossip na vitu kama hivyo, au sio? Na tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameonekana kabisa kwamba hahitaji kabisa kubishana na watu ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya, au sio? Lakini tunaona update za Tanasha kidogo zimepoa kidogo, lakini na imani muda si mrefu watakuja kuleta ngoma mpya, au sio? Na tunaona kabisa kwamba amejiandaa kwa hilo. Tunaona kuna picha nyingi sana, kwa mfano kuna hii hapa TanashaDonna World. Tunaona ameandikwa the boss akiwa ndani ya gari, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha sasa hivi ni boss, au sio? Na tunaona mashabiki wa Zari wameonekana kumdefend Zuchu kwa sababu endapo wataweza kumsifia Tanasha itakuwa ni uongo kabisa. Itakuwa ni uongo kwa sababu tunaona wenyewe wako upande wa Zari. Kwa hiyo endapo wakiweza kumsapoti labda pengine kumsapoti Zuchu, inawezekana ikawa ni kitu kingine tofauti kabisa, au sio? Picha yenyewe ya Tanasha aliyoiweka ilikuwa ni Novemba 9, aliweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameshika simu na kuandika mood akiwa ameshika Samsung pale mkononi. Ilikuwa ni It's Friday. No, ilikuwa ni tarehe 9. Kwa hiyo siku zilizofuatia ndo ikatoka nyimbo yake ya Mood, ambapo ndo nyimbo ambayo inafanya fresh kabisa, au sio? Na sasa hivi anajiandaa kuja kutoa kibao chake, kutoa video ya Mood, na imani itabamba sana, au sio? Itabamba sana, na tunaona hata timu Zari na wenyewe pia wanajiandaa kwa hilo, au sio? Lakini ndio hivyo, vita inaendelea kuwa kupamba moto na timu zao wameonekana kupambana kwelikweli pamoja na timu Tanasha. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.